Kwa hiyo katika historia ukiangalia ni wazi kwamba mfadhili mkubwa wa vita duniani ni Marekani huyo ambaye mnamwabudu wengi. Mfadhili mkubwa wa vita duniani ni Marekani, na mfadhili mkubwa wa migogoro yote inayoendelea popote pale duniani, basi huwezi kukosa Marekani pale na mkono wake. Katika kila mgogoro ambao Marekani ambao upo mkubwa duniani, iwe ni Israeli, basi utagundua kwamba bwana mkubwa Marekani ana mkono wake. Ukiangalia mgogoro wa Syria utagundua kwamba bwana mkubwa Marekani ana mkono wake. Ukija Taiwan na China utagundua kwamba Marekani pale alipo ana mkono wake na ana mguu wake vile vile. Ukija kuangalia upande wa sehemu nyingine Afrika, iwe Kongo, iwe Somalia, iwe Ethiopia, iwe Afrika Kati, iwe Chadi, iwe Mali, Burkina Faso, migogoro yote, iwe ni Venezuela, iwe ni wapi duniani kote, utagundua ya kwamba basi Marekani kote huko ana mkono wake. Na anaweza akarefusha migogoro ikawa mirefu zaidi, na anaweza akafupisha migogoro ikawa mifupi zaidi. Yote hayo anaweza akafanya sababu yeye tayari ana intelijensia kubwa, ana uchumi huo huo mkubwa, japo uchumi wenyewe ndio hivyo wa kukandamiza wengine, na jeshi kubwa, na ana vibaraka wengi wakubwa. Ana military bases za kijeshi nyingi na kubwa. Ameshika makampuni makubwa makubwa ni yeye. Kwa hiyo anaweza Marekani akaamua kurefusha mgogoro au ama mgogoro akaufanya ukawa mfupi zaidi. Na kama mnakumbuka mapinduzi ya kumuondoa hayati, namzungumzia Colonel Muammar Gaddafi madarakani ya mwaka 2010. Utakumbuka kwamba Gaddafi alipambana sana, lakini ilichukua miezi 9 tu kumuondoa Muammar Gaddafi madarakani. Mapinduzi ya Syria ya Ali Asadi yalianza mwaka 2009. Mapinduzi ya kumuondoa Ali Asadi na ile kampeni yao ya He must go, he must go, kwa sababu Marekani wao mara nyingi wanajifanya kama wao ndio vilanja wa demokrasia duniani, wao ndio vilanja wa amani duniani, wao ndio vilanja wa uchafu wote, wao ndio vilanja. Sasa Marekani alikodisha wauni, kodisha walaunga, kodisha magaidi, kodisha vibaka toka maeneo tofauti tofauti duniani kwa lengo tu moja la kwenda kumuondoa madarakani kiongozi wetu huyu aliyekuwa mfadhili mkubwa wa Umoja wa Afrika, namzungumzia Colonel Muammar Gaddafi wa Libya, ambao alifanya Libya kuwa taifa lenye amani kabisa duniani na maisha mazuri, na watu wake walifurahia maisha ya Libya katika kila kitu. Sasa lakini Marekani hawakupenda hayo, waliona kama ni kikwazo. Basi Marekani kipindi hicho kiongozi alikuwa nadhani alikuwa ni Barack Obama na Hillary Clinton na wakina Nicolas Sarkozy kutoka Ufaransa na wengine wengi ambao walishiriki katika mpango mkakati wa kumuondoa Muammar Colonel Gaddafi. Na ifahamike wazi kwamba Gaddafi angekuwa na uwezo mkubwa, angepata sapoti kubwa, angepata uungwaji mkono mkubwa kutoka mataifa mengine kadha wa kadha, basi huenda Muammar Gaddafi ingekuwa ni mpekeche mpekeche kumuondoa madarakani. Ingekuwa ni mukide mukide kumng'oa madarakani Muammar Gaddafi kama tu angepata uungwaji mkono au wa Urusi ama wa China. Lakini kwa bahati mbaya sana muda haukuwa rafiki, muda haukuwa upande wake, alikosa support ya moja kwa moja, alipigana yeye kama yeye. Na kwa bahati mbaya sana viongozi wa Afrika walikuwepo wanamwangalia tu, yani mtu kaja akavamia Afrika wanamwangalia tu. Gaddafi anaondoa madaraka, wanamwangalia wapo. Na kwa bahati mbaya sana kwa sababu tu Afrika inaendeshwa na watu ambao ni vibaraka, viongozi ambao ni incompetent leaders, viongozi ambao hawana uwezo mkubwa sana wa kufikiri na kufikiria, na kama wana akili basi akili zao sio timamu. Na ndio maana Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki, huwa hapendi viongozi ambao ni incompetent. Hapendi viongozi ambao hawana akili, wapo kama vichaa vichaa hivi. Hapendi viongozi ambao wana uwezo mdogo sana wa kufikiri na kufikiria, hapendi. Yaani ukimwangalia vizuri Vladimir Putin unaona ni mtu ambaye hapendi sana viongozi ambao hawana uwezo mkubwa wa kufikiria na kuchukua maamuzi magumu, hawapendi kabisa. Na ndio maana kama taifa lako na kiongozi ambao ni mjinga mjinga, Vladimir Putin hawezi kuja.
Vladimir Putin hawezi kutembelea taifa ambalo kiongozi wake ni mjinga mjinga, mpuuzi mpuuzi, hawezi tembelea. Vladimir Putin atembelea mataifa ambayo viongozi wake wako makini, wako imara, competent leaders, so strong and ambitious leaders. Sasa hawezi tembelea viongozi mataifa ambao viongozi wake wamekaa tu kindezi ndezi, wapo wapo wanaishi tu kwa bahati mbaya, wamezaliwa kwa makusudi. Hawezi fanya hivyo. Na ndio maana unaona kwamba Vladimir Putin hawezi kuwasiliana na viongozi ambao ni weak, viongozi ambao ni dhaifu, hawezi. Lakini mwisho wa siku ni wazi kwamba tunaona wazi kwamba vita vya Libya vichukua miezi 9. Nani anayesababisha vita vinachukua muda mrefu zaidi? Nani anayesababisha vita sehemu nyingi duniani haviishi? Nani anayesababisha vita vinachukua miaka 70, miaka 60, vita vinachukua miaka 100, miaka 30, miaka 40? Angalia vita vya Kongo, vita vya Angola, kipindi cha enzi kina Jonas Malheiro Savimbi, daktari huyu hapo Kongo aliyekuwa anafadhili vita vya Kongo ambao vilidumu kwa vita vya Angola ambao vilidumu kwa kipindi cha miaka 22, alikuwa ni Marekani. Jonas Malheiro Savimbi alikuwa anafadhiliwa na Marekani kipindi hicho. Vita vimechukua miaka karibia 22 hapo Angola. Na itakumbukwa vile vile mpaka pale Jonas Malheiro Savimbi anauawa mwaka 2002 ndo vita vya Angola vikaisha, ambao viligharimu maisha ya watu 600,000 na zaidi. Umeona? Sasa ukiangalia nani anayefadhili, nani anayesababisha vita vinachukua muda mrefu zaidi, haviishi, ni nani kama sio Marekani? Na ukirudi vingine, ukirudi pia vile vile angalia vita ambavyo vita vya Israeli. Na kwa bahati mbaya sana kale kanchi ni kadogo, kwa bahati mbaya sana wanafadhiliwa na Marekani, lakini wanapigwa kila siku, wanapigwa kila siku. Hamas, yani Hamas, wale Hamas kama si Hezbollah hao wote, na hawawezi kuacha kuishambulia Israel, hawawezi kuacha. Sasa hivi wamepata nguvu, wanajipigia tu Israel kama wanavyotaka wao. Can you imagine? Wanajipigia Israel wanavyotaka wao kwa sasa hivi. Wanajipigia tu. Sasa ukiona ni wazi kwamba adui amepata nguvu na Israel wanateseka, lakini ni nani ambaye anafadhili Israeli? Nani ambaye amesababisha mgogoro wa Israeli umedumu kwa miaka mingi, miaka zaidi ya 70 na ngapi sasa hivi? 70, 68, 79 huko. Vita mpaka leo vipo tu. Yuko mfadhili mkubwa ambaye ni Marekani. Marekani ambao mnamuhusudu, Marekani ambao mnamwamini, Marekani ambao ndo bosi wenu, nyinyi ambao mnaamini ya kwamba bosi huwa anuniwi. Yule ndo anayefadhili migogoro mikubwa duniani kwa maslahi yake binafsi. Nani ambaye hajui? Na viongozi wetu mmekaa tu kimya kwa sababu mfikirii vizuri, lakini ukiona taifa lako linaendeshwa endeshwa na kiongozi, ujue kiongozi wenu ni incompetent leader. Incompetent leader ni viongozi ambao wapo hapo tu, huku hapo wanafuata upepo, huku hapo, kule wapo, mara kaenda kule, mara kaenda huku. Ni incompetent leader, hawana uwezo wa kuongoza mataifa haya. Nani ambaye anafadhili migogoro ambayo inaendelea Mashariki ya Kati? Burkina Faso, angalia. Angalia Afrika ya Kati, angalia huko sijui Mali, angalia huko Chadi, angalia magaidi nchini Nigeria, angalia magaidi Somalia, angalia Sudani, angalia Ethiopia Tigray, angalia Venezuela kule kulikuwa na maandamano, isingekuwa wengi na kwenda pale hali ingekuwa tofauti. Kwa hiyo hata mgogoro unaoendelea leo nchini Ukraine, anayefadhili mgogoro huo sio mwingine, ni Urusi huyo huyo, ni Marekani na Umoja wa Ulaya ndio wanaofadhili mgogoro. Wewe jiulize, tangu vita vimeanza tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022 mpaka leo, mpaka watu wanakufa, mpaka leo watu wanakufa, watu wananyanyasika pale, hali sio nzuri, hali ni mbaya pale pale nchini Ukraine. Lakini Urusi, Marekani na Umoja wa Ulaya wameendelea kupeleka misaada. Wamepeleka misaada, si mablangeti, si majenereta, si mandege, masilaha. Taarifa zinasema kwamba Marekani na Umoja wa Ulaya wamepeleka aina za silaha 600. Can you imagine? Aina ya silaha 600. Aina ya silaha 600. Maana ni kwamba na wanaokufa zaidi ni wao Ukraine wenyewe. Na kwa bahati mbaya sana Zelensky hajaibuka bado. Anaongelea kwenye maandaki, amejificha. Tangu ashambulie Kremlin amejificha. Anaongelea kwenye maandaki sababu sasa hivi nchi inapigwa, inapigika, inapondwa pondwa kama chapati. Mambo sasa hivi ni magumu mno pale nchini Ukraine. Lakini nani ambaye na taarifa inasema kwamba eti amesema kwamba oh, Ukraine wasiogope. Wasiogope. Kama wanataka silaha wasiogope, tutawaongezea.
Wamempa kila aina ya silaha, lakini bado Marekani na Umoja wa Ulaya wanasisitiza kwamba Ukraine asiogope, kama anahitaji silaha ataongezewa. Sasa manake ni nini sasa? Ili vita viendelee, sawa, ili watu waendelee kufa nchini Ukraine. Kwa hiyo bila Marekani sehemu kubwa ya dunia ingekuwa ni amani amani kama mbinguni. Bila Marekani sehemu kubwa ya dunia ingekuwa ni amani amani kama mbinguni, kwa sababu ukiangalia vita vya kwanza vya dunia yeye ndo alifadhili. Mfadhili mkubwa wa vita vya kwanza vya dunia ndo alifadhili. Mfadhili mkubwa wa vita vya pili vya dunia yeye ndo alifadhili. Mfadhili mkubwa wa migogoro ya Yugoslavia tangu 96, tangu 96 mpaka mwaka 2007, yeye ndo alifadhili. Mfadhili mkubwa wa migogoro mingi, Middle East Crisis, yeye ndo alifadhili. Kwa ukiangalia ni wazi kwamba migogoro mingi yeye ndo aliyerefusha. Kumbe vita vya Ukraine vingeweza kuisha isingekuwa Marekani na Umoja wa Ulaya. Kwa wao kumbe kufa wao kufa wanajisikia kufa ni raha. Kwa siku watu 50, 60, 100, 50, 60, 100, 150, 200 mpaka 300 wakati mwingine watu wanakufa nchini Ukraine. Nani anayefadhili vita? Nani anayerefusha na kufanya vita viwe virefu zaidi kama sio Marekani? Asante. Ni mimi basi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, na wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika ukadumu kwetu milele katika Mungu. Asanteni sana. Ya Mungu ni mengi, ya kuku ni manyoya, ya Urusi na Ukraini ni makombola na mabomu.